Guys, mambo yalichemka upande wa parliament.
Yet on Saturday, in a
And
Honorable members,
public forum where the president visited
I am also a consumer
honorable members, order, order, order,
Githunguri, he could not show his face.
of public.
Honorable Junet, order.
He disappeared like a smoke.
Yeah, but you see, you don't.
He ran away, literally, literally.
Order, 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 order.
And hii story imeletwa na watu wawili, a majority leader and a minority leader. They decided to attack a member of parliament ama close ally wa Rigathi Gachagua, Honorable Wamuchomba. And now Wamuchomba decided to destroy these men. She decided to destroy them face to face at the parliament. First of all, guys, Kimani Ichung'wah was to accompany with the William Ruto in Githunguri, Kiambu County. But ukweli wa mambo ni kwamba Kimani Ichung'wah decided to boycott in Saturday to accompany William Samoei Arap Ruto in Githunguri. This is because Kimani Ichung'wah sha realize ya kwamba amekataliwa na anaendelea kupeana rais aibu wakati ambapo anafika pale Kiambu County. Na Kiambu County ni manyumbani kwao. So I don't know watu wa Western wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuja kuika pale walikuwa wapi? Because kama huyu jamaa anakataliwa upande wa Kiambu na wewe mtu wa Western, Kimani Ichung'wah anafika pale unampigia makofi. Wewe ni mtu wa Nyanza unampigia makofi. Wewe ni mtu wa Rift Valley unampigia makofi. Kwani wewe ni nani? Na wale watu wa Kiambu kwao kwenyewe ndio wanamtambua huyu jamaa ni nani. So we want to face this video. Kwa hivyo ensure ume like video. Kama kawaida hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe watu wangu na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments tena naenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana akutetee na kupigania watu wangu. Nasema asanteni sana kwa hizo likes ambazo mnaendelea kupeana hii channel. Without wasting time, tunataka tuangalie hii ugomvi pale kwenye parliament ilianzia wapi? Ilianzia wapi?
To lose in Githunguri next time, then she can be an ambassador somewhere, Mr. Speaker, because you can see that the line she has taken is direct to home. But anyway, Mr. Speaker, in conclusion, I want to say this. I want to say this, Mr. Speaker, that let us,
What's out of order, Honorable Wamuchomba?
Mr. Speaker, I respect you very much as a speaker, and I expect you to protect me from the bullying of the honorable
He said in the event.
colleague who is talking about me. There is no election between now and next year.
No, he's... No, order, Honorable
Is he becoming a prophet to prophesy that I'm going to lose in Githunguri? And by the way, who told him that I'm interested anyway? Has he become a prophet?
Wamuchomba.
Can he clarify whether he's now becoming a prophet?
Honorable Wamuchomba,
He is out of order. We are discussing about people who are going to work as diplomats, not Wamuchomba.
order, order, order.
Wamuchomba is a member of parliament, the iron lady from Githunguri, the woman who walks on
Mr.
Order, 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 Honorable Wamuchomba, order.
forks without shoes.
Order, Honorable Wamuchomba, you can trust the chair will always protect you.
Speaker, Mr. Speaker,
But this is order. But the Honorable Junet said, in the event is neither here nor there.
in the event,
Proceed.
Mr. Speaker, I am very sorry to Honorable Wamuchomba because I was soliciting and lobbying for her that in the event the Wamunyoro bus gets punctured, I was trying to get her a soft landing that she can become the ambassador in charge of Githunguri and Kamende area, Mr.
Do you want to be informed by majority leader?
Speaker.
Do you order, Honorable Junet?
We can Yeah, I want the majority to inform me.
Majority leader to inform you. Okay.
Honorable Speaker, maybe the Honorable Leader of Minority has not heard what the member for Githunguri has said. And I hear what you are saying about what you meant when you said what you said. But the member for Githunguri has told you, has asked who even told you she is interested in running for member of parliament for Githunguri. Because she probably knows running will be a futile attempt on those things.
Okay, proceed, Junet. Honorable Junet,
Mr. Speaker, I have heard what the majority has told me.
have you got?
But Mr. Speaker, you know, Wamuchomba is an iron lady. I can't withstand Wamuchomba out of office. If she's so strong now when she's in office, what do you think she can do when she's out of office? She can run us out of this town. So we must create for her some diplomatic posting in charge of Githunguri, Kamende area, up to Lare, Limuru. Then we call that area UNEP, Githunguri. Then she can become diplomatic Mr. Speaker,
What's your point of order, Honorable Wamuchomba?
Honorable Speaker, you have allowed these honorable members to make me the point of discussion on this issue. But I'm very excited that they are calling me all those very good names because they know that I am a beautiful, intelligent woman who have shown them dust in the political corridors. I am happy that the majority leader is talking about me. Yet on Saturday, in a public forum where the president visited Githunguri, he could not show his face. He disappeared like a smoke. He ran away, literally, literally, literally.
Order, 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 order. This is getting out of hand. Order, order, honorable members.
Mr.
Honorable members, order, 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 Honorable Junet, order. Yeah, but you see, you without a substantive, oh, I will give you an opportunity, but you better know how to navigate your way around. The standing order is very clear. You cannot discuss the character of a honorable member without a substantive motion. So, for God's sake, don't discuss her character, but you can discuss events, you can discuss ideas, you can discuss the motion that's before you. Okay, what's your point of order, Honorable? Oh, what is out of order?
Speaker, before the
No, yes, he's on a point of order.
Honorable Speaker, mine was on misinformation because, Honorable Speaker, last Saturday, I was nowhere near where the president was, and the member for Githunguri knows that. I think she wanted to mean the Saturday when we were in Githunguri constituency. And you know, I'm a peace-loving Kenyan. And I am also a consumer of certain intelligence reports. And I had intelligence reports of what the member for Githunguri and the governor for Kiambu, with the stashed money that you saw being pulled out of bedrooms, had planned against the member for Kiambu, the Honorable Anne Wamuratha, against the
Order, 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 Majority Leader, order, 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 order. You are both out of order.
Yeah.
She discussed you without a substantive motion. You are discussing her without a substantive motion, and I would not have that anymore.
Mr. Speaker,
Order, order. The House has got to be...
Mr. Speaker, in conclusion,
Honorable Junet, conclude, please.
Mr. Speaker, in the spirit of diplomacy and international relations and national relations, Mr.
Yes.
Speaker, the undisputed kingpin of Kiambu County is Honorable Majority Leader Kimani Ichung'wah. Mr. Speaker, that I must put on record, Mr. Speaker.
Order, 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 Honorable Deputy, order, Honorable Minority Leader.
And the lady, and
Whether it is in good light or bad light, you cannot discuss the character of a honorable member of parliament and his fortune order on his fortunes back without a substantive motion. Order, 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 order. You think it's the only time when it's being discussed in a negative tone is when it's out of order. Even in positive term, without a substantive motion is out of order.
Mr. Speaker, in conclusion again, I am concluding that, Mr.
Can you conclude? Can you conclude? Yes.
Speaker, that I hope these Kenyans who have been given this chance of serving us will do a good job, because those stations they are going to are very important stations in terms of business.
So ama jamaa wameanza kuwa na wasiwasi, telling Wamuchomba kwamba in 2027 hawezi kuwa elected tena. Kuna uwezekano ya kwamba hataweza kuwa elected because ama jamaa wako ndani ya serikali na unaweza taka kutumia do ili ku make sure close allies wa Rigathi Gachagua wote waende nyumbani in 2027. Hiyo ndo deal ya hawa majamaa.
Sitakuwa na ya kusema. Na Bishop amesema tusiongee siasa, sisi hatuongeagi siasa. Sisi tunaongeaga ukweli. Na ukweli lazima ufanye nini? Kwa sababu we have a responsibility ourselves at the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mmeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Kwa sababu nature abhors vacuum, somebody must speak. So when opposition walinunuliwa na Ruto, bunge wakakuwa compromise, kanisa ikanyamaza kidogo, watoto wetu wa Gen Z wakajitokeza wakaongea.
Na wakauawa. Na hii shida yote unaona Kenya ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watoto. Hata mkoloni, the British colonialist alikuwa pale kwetu kwa mlima. Brutal as the colonialist was, he never went for the children. Aliwachana na wamama na watoto. So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapo kwa mtandao wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza. Hata wakati wa Moi kulikuwa ridiculous. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa ridiculous. They were enjoying because it is satire. It's a mirror of society. And Moi never took any action against ridiculous. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there, wanamuonesha vile anaongeanga. Kibaki anaendelea na kazi. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana. Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa. Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji. Huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa. So let us respect the church. Nikimalizia, Bishop ameuliza about how does a nation get developed? A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Lakini ukiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. Kama viongozi, tukiwa kanisani. Watu ya payslip, simu mambo yenu imeharibika. The payslip has been raided. Tuliambiwa tutaweka pesa mfukoni, ile kidogo ilikuwekwa ikafanya nini? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Watoto wa university wanasoma ama wanakwama nyumbani? So if we are here in Katelembo, ni jukumu letu tukiwa nao viongozi to give hope to our people. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. Na I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi tutalegesha heshima yenu kama jamii. Mumedharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana? Sasa tumeshikana. So watu hapa ni Mount Kenya South na sisi pale, Watu ya jamii ya Mulembe wako hapa, Wamaa wako pale, Wakisii wako pale, wanajaribu kutugonganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu, tutaongea huko December 2026 tusema ni nani, kwa sababu tukisema saa hii watatukoroga, si ndio? But I want to assure you, the people of Ukambani, we as leaders are patriotic and will do the right thing and will put our selfish interests aside for the benefit of the people of this great country. Nĩtwaiguithania andũ a Ikamba, twĩ hamwe, twĩ hamwe, tutafute mũcumbĩ akarie kĩvĩla hau nĩho mũrĩ. So nyinyi msijali, mtulie. Gen Z muko, mujiandikishe vitambulisho na mchukue kura. Mambo yenu si mbaya, na mtulie tu, don't worry, it's only 2 years, wacha tu keti tu, mambo itakuwa sawa. I want to assure you we are responsible and we must sort out this country, and none of us can be responsible to break the unity of our team so that we deliver this country. Na huyu Wavinya mumsaidie, mtamsaidia huyu Wavinya? Najua huyu Wavinya tulipewa na yeye kazi ya pale Mavoko. Tukaambiwa tuende tusort out watu hapo. Tukaanza kufanya kazi na yeye vizuri tukiamini. Tukaketi na yeye, wale scooters, how do we settle them, nini nini nini. Siku moja trakta imetumwa imemolea kila mtu. Yeye akiuliza anaambiwa uliza Riggy G, na mimi hata sijui. Sasa huyu Wavinya alikuwa hata hataki kuniongelesha, alikuwa anaona kama mimi ni mtu mbaya. Baadaye ndiye amejua amegongwa na mimi nimegongwa. So Wavinya, pole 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 pole. I know how bad you felt when our people were evicted pale Mavoko. You know who conned us. Utaambia hii Wakamba saa ile mimi nimeondoka, but it's okay. Mungu wako. And Senator Kavindu, huyu mama mlichagua, nashukuru nyinyi kwa kura yenu. Alipewa shilingi 10,000 anifukuze, akasema hataki, ni mama wa nguvu. Ni mama wa nguvu. So thank you very much Askofu family, we are very much together. Watu ya Masaku tuko pamoja na sisi ni marafiki wenu, na sisi tunataka urafiki wetu udumu miaka na miaka. Thank you very much. May God bless you.